Oktoba 2 hadi 5 mwaka 2023, Bodi ya Mfuko wa Barabara nchini ikiongozwa na mwenyekiti wake Octavian Mshiu imefanya ziara kukagua miradi ya barabara inayojengwa kupitia fedha ya mfuko huo katika wilaya ya Kigoma mkoani Kigoma. Ziara hiyo imeanza kwa wajumbe kujionea teknolojia ya ujenzi wa madaraja ya mawe katika halmashauri ya Kigoma, wakitembelea madaraja matatu ambayo ni daraja la Nyabigufa lenye urefu wa mita 31, daraja la Bweru lenye urefu wa mita 26 na daraja la Luiche lenye urefu wa mita 32.
Kweli kwenye mkoa wa Kigoma wamekuwa mbele mno kwenye teknolojia hii ya ujengaji wa madaraja ya gharama nafuu ya kutumia mawe. Madaraja haya yameonyesha kwa kiasi kikubwa ufanisi wa hali ya juu, ambapo kwenye madaraja 110 waliojenga wametumia kiasi cha shilingi bilioni 2.4, na iwapo wangejenga madaraja haya kwa kutumia mfumo wa RCC, madaraja ya kawaida, basi wangetumia zaidi ya shilingi bilioni 11. Kwa hiyo wameokoa zaidi ya asilimia 80 ya gharama ambazo zingetumika kama wangejenga madaraja katika mfumo wa kawaida. Na madaraja haya yamesaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza ajira kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma, ambapo zaidi ya wananchi 500 waliajiriwa kwa ajili ya kujenga madaraja haya.
Pamoja na upekee wa ujenzi wa madaraja ya mawe, kivutio kikubwa kwa wajumbe katika ziara hii ikawa ni ujenzi wa barabara ya Chankere Mwamgongo Kagunga kwa kiwango cha zege yenye urefu wa kilomita 40 ambayo inajengwa na TANROADS kupitia fedha za bodi ya mfuko huo.
Na serikali katika mwaka huu wa fedha wa 23/24 imetenga fedha kwa ajili ya kuifanyia usanifu barabara hii. Usanifu wa awali ambao ulifanywa na wenzetu wa halmashauri, tunataka tupitie tena upya na kufanya usanifu upya, ambapo sasa tutajua gharama halisi tutaifahamu pamoja na urefu wa barabara hii.
Kazi hii inayolenga kufungua mawasiliano ya barabara kutoka Kigoma mjini hadi vijiji vya Mwamgongo na Kagunga vilivyopo katika mwambao wa Ziwa Tanganyika, ambapo kabla ya ujenzi huu kufika kwake kumekuwa kukitegemea usafiri wa boti, huku usafiri wa barabara ukilazimu kupitia nchini Burundi.
Sasa hii barabara tukiifungua, maana tunafungua utalii na tunafungua uchumi, lakini kule chini ukizungumzia huko chini kuna vijiji vikubwa, senta kubwa, tarafa nzima. Kuna tarafa huko ya Kagunga, Mwamgongo ambazo zina watu wengi na biashara nyingi kubwa. Tukiwafungulia hii, maana yake tukawa tumefungua uchumi kwa watu, kuleta vitu mbalimbali kama mazao ya ziwani, samaki na vitu vingine, lakini kuwawezesha nao kuchukua bidhaa mbalimbali za ujenzi kama simenti, vyakula na hata huduma za jamii za afya, kilimo, maji zitakuwa zinawafikia kirahisi zaidi. Kwa hiyo hii kwa kweli ni barabara muhimu ambayo tunaamini kama wizara tumejipanga kuendelea kusupport, na sisi tuwashukuru sana wenzetu hawa wa Bodi ya Mfuko wa Barabara ambao wamekuwa wakitoa fedha baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri aliye sasa hivi yuko Wizara ya Uchukuzi, Waziri Profesa Makame Mbarawa. Zimekuwa zikitoka hela ambazo zimekuwa zikijenga hii barabara, na mnaona inajengwa kwa kiwango cha zege ambalo ni imara sana. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kupata fedha, na sisi kama wizara tunaendelea kuhakikisha tunatenga fedha, tunatafuta fedha ili barabara iweze kufunguliwa mapema zaidi.
Kwa kila mmoja tumekuwa tunafanya.
Ziara yao pia imewafikisha katika ujenzi wa daborodi na barabara za chini ya ardhi katika manispaa ya Kigoma Ujiji, miradi inayolenga kupunguza msongamano, na kuhitimisha safari yao kwa kutembelea barabara ya mawe katika kata ya Ujiji.
Na tuchukue nafasi hii kama bodi ya mfuko wa barabara kuwapongeza TANROADS mkoa wa Kigoma kwa namna moja walivyokuwa wabunifu na mbili wanavyotumia kwa umakini fedha za mfuko wa barabara. Wanatumia fedha hiyo hiyo kidogo wanaopata, wanaonyesha maajabu. Na kwa kuanzia tumetembelea mradi wa Double Road ambayo inajengwa pia kwa fedha za mfuko wa barabara, na Double Road hiyo imebadilisha kwa kiasi kikubwa sura ya mkoa wa Kigoma pale kwenye jijini Ujiji. Lakini pia vile vile tumeona subways. Subways ni barabara za chini ya ardhi ya barabara, underpass au subway.
Tumezoea kuona kule Dar es Salaam kunakuwa na overpass na mara nyingi wananchi wamekuwa hawaheshimu overpass, wengine hawazitumii, lakini tumegundua kwamba hizi subway zitatumika kwa kiasi kikubwa, lakini pia zitatumika kama sehemu ya vitega uchumi vya kuingiza fedha kwenye mfuko wa barabara, ambazo fedha hizo ni muhimu mno kwa ajili ya ukarabati barabara.